Mpendwa, Mungu anasema kwa Ufunuo 4 mstari wake ni wa 8, kila mmoja wao viumbe wanne wenye uhai alikuwa na mabawa sita na kujawa na macho pande zote hadi chini ya mabawa. Usiku na mchana hawakuacha kusema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuweko, aliyeko na atakayekuja. Mungu anasema mbinguni, haya ndio yanaendelea. Hawa viumbe wanasema usiku na mchana, Mungu mtakatifu, Mungu mtakatifu, Mungu mtakatifu. Unajifunza nini hapo? Waibrania 12 mstari wa 14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na wa utakatifu, angapo hakuna mtu asipokuwa nao atamwona Bwana. Mungu ni mtakatifu. Mbinguni hizo ndio nyimbo zinaimbwa. Mungu anasema kwa Ibrania, tafuta utakatifu, maana bila utakatifu hautamuona mtakatifu ambaye ni Mungu. Mungu anakuambia utubu na umwamini Kristo. Mathayo 4 mstari wa 17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, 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 kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Baada ya toba ni imani, baada ya toba ni imani kwa damu. Yesu alimwaga damu. Yesu alimwaga damu ili dhambi yako na dhambi yangu ishughulikiwe. Mungu anakuambia geuka kwa njia za kipuzi wewe, geuka kwa njia mbaya, ulevi, uzinzi, bangi. Mungu anakuambia geuka kwa yote, usherati, umalaya, kulala na wanaume na wanawake. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya, ondoka kwa njia hizi. Mungu ni mtakatifu, hana chochote, hana lolote na dhambi, hana uhusiano na dhambi. Ndio maana malaika wanaimba usiku na mchana, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Hiyo ndio asili ya Mungu. Mungu anasema kwa Ibrania 12:14, tafuteni utakatifu kwa bidii, tafuteni kuwa na amani na watu wote na wa utakatifu, angapo hakuna mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Utakatifu unapatikana kwa toba na imani kwa Yesu Kristo. Imani kwa Yesu Kristo. Wewe endelea kulala na malaya huko, endelea kuvuta bangi, sio ndio unapenda hiyo, ndio unapenda. Endelea kuangalia pornografia. Mungu anasema kuna siku inakuja, hilo jicho lako ambalo umelitia uchafu atalihukumu milele na milele na milele kwa ziwa la moto. Jichagulie. Unapenda bangi, endelea kuvuta. Unapenda wanawake, endelea kufanya umalaya. Chenye unapenda Mungu anakuambia atakupatia. Na yule ambaye unamtumikia sahihi ndio utakaa naye milele na milele na milele. Wataka kuendelea kutoa mimba? Endelea. Mungu ni mtakatifu, hakai na wauaji.
Geuka kwa njia mbaya, ondoka kwa njia mbaya. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Mungu anakuambia ondoka kwa njia mbaya, mwamini Yesu Kristo. Yesu hakumwaga damu uishi maisha machafu na ya kinafiki. Yesu alimwaga damu, dhambi hizo ziondolewe, maovu yaondolewe, uchafu uondolewe, uzinzi uondolewe, dhambi ya Adam iondolewe. Hiyo ndio sababu Yesu Kristo alimwaga damu. Na kuishi maisha kinyume na damu ya Yesu Kristo ni hatia. Yaani unatumia pumzi ya Mungu kufanya ujinga, miadarati, kulala na wanawake. Pumzi ya Mungu unaitumia kumfurahisha shetani. Jite mkutano, Mungu atakuchoma milele kama utatubu na umwamini Yesu Kristo. Mungu ana akili kama yako ama yangu. Mungu ana mzaa kama wako ama wangu. Mungu anakuambia usipogeuka kwa njia mbaya, umwamini Yesu Kristo, nitakutia kwa ziwa la moto. Mungu anataka toba. Mungu anataka peleka bangi yako huko. Mungu anataka toba. Peleka bangi yako huko. Mungu anataka toba. Utambue dhambi, uikiri, na kwa uwezo wa Mungu achane nayo. Mungu si jirani yako. Kuna siku utasaga meno milele na milele kwa ajili ya dhambi unazozitenda. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Mwanadamu ageuke kwa njia mbaya. Wewe nani? Huyo ni mke wako? Wewe huyo ni mume wako? Kama hamna uhusiano wa ndoa, nyinyi ni wazinzi. Mungu anakuambia huo ni umalaya, ondoka kwa njia mbaya. Waibrania 13 mstari wa 4, kitanda cha ndoa, kitanda cha ndoa kiheshimiwe, asema Bwana. Wazinzi na washerati Mungu atawahukumu. Ondoka kwa njia mbaya. Mungu anaona unayofanya kwa siri. Yeye ni mtakatifu. Mbinguni nyimbo inaimbwa, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Ili umuone lazima uwe mtakatifu kupitia toba na imani kwa Yesu Kristo. Dhambi iondolewe. Mathayo 26:28, Yesu anasema hii ndio damu yangu ya agano imwagikao kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la dhambi. Yesu alimwaga damu, dhambi iondoke. Maisha gani unaishi leo? Mungu anataka toba. Haleluya.